Tukabidhi kwa Mungu kwa moyo wote tuweze kubarikiwa. Sitaki niharibu muda. Nimeshukuru sana Jehova kwa sababu ya ujumbe ule kijana amehubiri. Kijana huyu alinitatiza nilipokuja kanisa, ndugu. Alikuwa anaongea nikikuja kusikia nasikia huyu mtoto anasikii. Na nikasimama hapo nikaanza kumwambia baba, uongee nikisikia. Mungu amempanua sauti. Mupigieni makofi. Na anatufundisha vizuri. Maana ametufundisha habari ya Elia, kwanza mambo ya Petro. Pale wapi? Akinena na Wakorintho. Amesema nini? Kwa nini ndio neema imtoshe? Okay. Akarudi akatuambia mambo ya nani? Na yule mama Msarepta. Na hiyo ndio ujumbe niko nayo. Mama, sio nipe ile mahali niliandika nisipoteze ujumbe. Wapenzi, nimejaliwa na Mungu pia kuanza na hicho kitabu. Ni ujumbe mrefu sana, maana mafundisho si, hata sina haja na Biblia, nipe tu hiyo kakaratasi, weka na Biblia. Mungu akubariki my dear. Huyo mama ni msaada mkubwa sana kwa huduma yangu. Kama si yeye singekuwa pastor. Lakini mwana nisimamisha. Si ndio? Ni vizuri kushikana mikono na kutiana moyo. Wakati ule kijana amenena mambo hayo, mke wangu ameniambia umetengenezewa njia. Vile ule msichana alinitengenezea njia. Maana unajua ni kwa nini roho za manabii huwatii manabii. Tunaelewana? Na mimi kichwa cha ujumbe wangu sikuelewa ujumbe, nilisahau ulikuwa umeandika ujumbe wako ulikuwa kichwa ilikuwa inasemaje?
God's grace is sufficient.
Yeah. Wakati wa Mungu ndio nao neema ya Mungu yatosha. Na mimi ninasema hivi kwa topic yangu kwamba matokeo ya kumhudumia mtu wa Mungu. Nataka kuongelea nini? Matokeo. Umepanda miti, mimi sina haja na hiyo miti, lakini nataka matokeo ya miti ni kuzaa matunda ukule. Tunaelewana? So naongelea habari ya matokeo ya kumhudumia mtu wa Mungu. Okay? Na kabla nianzie, ndio wacha nianzie kwa huyo mama Msarepta. Maandiko inasema nini? Nataka twende mistari pale kwanza ya mwisho ndio nirudi nyuma. Hebu enda mstari wa 15. Au kijana, wewe unajua kuhubiri ni kuhesabiwa madakika? Dakika 2 imeisha. Umefika hapo? Sasa hebu soma hapo. Mtu asome.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Okay. Hii ni maandiko najua, na ni mchungaji, nimehubiri miaka mingi na nina huo uzoefu ya kuyahubiri. Mambo haya yako katika Wafalme wa Kwanza. Maana kila mfalme alikuwa na kipindi chake na miaka yake ya kutawala. Na sasa huu ulikuwa ni utawala wa mtu, mfalme alikuwa anaitwa Ahabu. Ni ukweli? Tuko sawa sasa?
Sasa mwalimu amekuja, si ndio? Na Mungu anisamee kama wanajiinua nisamee, lakini sisi tunafurahia watu wa Mungu. No. Tulikuwa na principal wetu alikuwa anajisikia sana akija kutufunza funzo la unabii wa Danieli na ufunuo wa Yohana. Alikuwa anatufundisha mpaka anarusha mateke. Unaelewa eh? Na yani inaingia hii akitufundisha. Yaani unasikia huyu mtu kile kitu amekamata ni kitu anakifahamu. So that huu ulikuwa ni utawala wa Ahabu. Na Ahabu alioa mwanamke si Muisraeli. Tuko sawa pastor? Na Ahabu alikuwa ni Muisraeli, lakini akaoa mwanamke si nini? Na utawala wake ni wa Samaria. Samaria kuna yale mataifa 10 ya wana wa Yakobo. Sawa sawa? Hao ndio wako Samaria. Tuna mataifa mawili, wale wanaitwa Jews ama Wayahudi. Tunaelewana kanisa? Nataka msikilize na wafundisha, na ninaomba Mungu awasaidie. Wale mataifa wawili ambao ni Yuda na Benjamini, hao ndio Wayahudi. Na utawala huo wao, hizo hawa manduku tuseme, walitawanyika baada ya kifo cha Sulemani mwana wa Daudi mwaka wa 931 kabla ya Yesu kuzaliwa. Ndio wakati Sulemani alikufa. Baada ya kufa, kuna ndugu yao aliamka na akawa mtawala na akawatoza koti kubwa sana na akaanza kuwapepesha mambo mazito. Yuda na Benjamini wakakatika. Wakawa taifa la Wayahudi. Hizi makabila 10 wakabaki kuwa ndio Israeli, lakini wote si ni Waisraeli, maana ni wana wa Yakobo. Sasa Samaria kukitawala mfalme, Yuda pia kuna mfalme. Sasa hiki kipindi cha hizi maandiko, unaona ukisikia wafalme wa kwanza, wafalme wa pili, unajua ni wakati wa wafalme wa wana wa Israeli na Yuda. Aya, tuna kitabu kingine kinaitwa Nyakati, mambo ya nyakati. Ni mambo ya nyakati za wafalme. Na hiyo ndio tuko hapa wapendwa, tuwafunue akili muelewe. Msishindwe na Waislamu na msishindwe na watu wanajiita SDA. Lazima mshike mambo vizuri. Na kama mtashindwa, hatutakuwa na kazi hapa mchungaji, na kazi yetu itakuwa ni bure. Sasa mambo ya nyakati inaongelea nyakati za wafalme, na kila wafalme wana nabii wao. Sasa hiki kipindi cha mfalme Ahabu alienda akawa mwanamke si Muisraeli wa huko Sidoni, na akakuja na miungu ya baba yake ilikuwa inaitwa Yezebeli. Si ni kweli? Hiyo mbali hizo alikuja nazo. Yezi alikuwa anaitwa Yezebeli. Na baba yake alikuwa anaitwa nani? I think ndiye alikuwa anaitwa Yezebeli. Na hiyo miungu yao nayo ilikuwa inaitwa miungu ya Mbahali. Na hata kama nitakosea, mkienda msome si mta correct, kwani kuna vita kweli? Hakuna vita. Sasa tuelewane hapa watu wa Mungu. Nataka kamera zote sinimulike. Wachaneni na washirika sasa. Kamera zote sinimulike na ziwe safi. Sasa nataka kusema hivi. Sasa huyu Ahabu, kitu kilichofanyika kwake, nguvu za mke wake zikamshinda nguvu. Akatoka katika kumwabudu Mungu wa mababa ambao ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akaenda kwa miungu ya mke wake. Na huyu mama akawa na manabii wake. Kuna wale manabii walikuwa 400, walikuwa na kazi yake. Kuna manabii wengine walikuwa 450. Lakini waliotambulika sana ni hawa 400. Na hao ndio walikuwa wanakaa karibu na mfalme na mke wake. Sasa hilo jambo ikamkasirisha Mungu.
Na bila kueleweka huko nyuma hatumuoni. Hebu msome nyote, inasemaje?
Akamwambia, "Nipe mwanao." Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake.
Sio mahali walikuwa wanakaa na huyu mama. Nataka hapo ndipo ndio nataka mawazo yenu ikamate, ili mtu akikuja umshinde, si ndio mchungaji? Nani alichukua mtoto kwa kifua ya mama akampeleka wapi? Alikuwa anakaa wapi? Na ni nani alikuwa amempa hiyo chumba? Akamlaza kitandani pake. Unasikia kuna mahali Eliya wanalala na huyu mwanamke. Ha? Hatuandikiwi. Na Paulo anatuambia yale hatujaandikiwa si yetu. Yale tumeandikiwa ndio yetu. Na tusiwaze zaidi ya vile tumeandikiwa. Si unaona kuna upumbavu ya watu wengine wanasema Yesu si mwana wa Mungu, maana Mungu hana bibi, alienda mbinguni. Aliona Mungu, hata alimuona Yesu. Watu wa imani hiyo si wameanza juzi tu mwaka wa 615 ama 25. Huyu ni mtu tunaweza sikiliza? Hapana. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu na nilipelekwa na Baba, na yale mambo anawaambia si yangu, ni ya Baba aliyenipeleka. Sasa unasikiliza mtu ya nini? Mungu hawana mke, hawana hiyo si kazi andikiwa ni Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tosheka na hiyo. Nasimama na huo msimamo. Akampeleka kitandani pake. Sasa alipomfikisha pale, Eliya alifanya nini?
Akamwomba Bwana, akanena, "E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu anayekaa kwake hata kumfisha mwanawe?"
Naye jamaa ameanza kulalamika wapi? Kwa mwanamke ni bwana, ni mtu ni mkubwa wa nani? Wa huyu mjane. Naye Eliya na bwana yake anaitwa Mungu. Sasa huyu mwanamke amelalamika wapi? Kwa Eliya. Naye Eliya analalamika wapi? Akamuomba Bwana, akanena, Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Next. Haraka haraka baba.
Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana, akanena, "E Bwana Mungu wangu, nakusihi, roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena."
Enda juu 22.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Akafufuka. Alipomlaza pale, na wamama ndio nataka msikie nini mafundisho haya. Maana wengine wenu huwa wajinga. Wacha nitumie hiyo maneno kwa kudanganywa na maandiko. Na hata maandiko yanasema kuna wahubiri tu kutoka na kuwadanganya wanawake, kuwashika wanawake wajinga mate. Hii mama wazo tu unakamatwa na unakubali maneno ya ujinga. Na sijai tumia hiyo neno tangu nianze kuhubiri pastor, nimeipewa leo na Roho. Ni Roho amenipa. Haijatoka kwangu. Pigeni Roho makofi. Eliya alipochukua mtoto alienda akamlalia. Si ndio? Pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, akamlalia. Na alipomlalia, si mtoto akafufuka? Baada ya kumwombea. Kuna mhubiri alitokea, nilikuwa nasikia anatumia advantage. Unaenda kwake akuombee. Kingi au kidogo umekileta kwa moyo wa ukunjufu, ndicho kitapokelewa leo na mtumishi wa Mungu. Naye atamke baraka tufanikiwe. Na atupee pesa tununue uwanja huu, Tulete magari. Mwinjilisti yangu itakuja ya mchungaji, mimi naumwa na tumbo, sijui anaambiwa lala hapa. Wanawake wanapenda uponyaji. Mama analala. Jamaa anakuja njoo. Nini anaambia? Elia, tunatumia muujiza wa Elia. Pua kwa pua, kifua kwa kifua, whatever kwa whatever. Na kwa njia hiyo, huyu jamaa kanajisi wa mama wengi. Maana wanataka uponyaji mama kanisa. Hapo ndipo mnastahili muwe wa mama waerevu, msiwe mama wajinga. Hapo nimetoka. Si matokeo. Huyu mama aliona matokeo ya mtu wa Mungu kumhudumia mtu wa Mungu mara ngapi? Njaa ikaondoka, mwana akafufuka. Bwana atukuzwe. Hakuna kitu kizuri wapendwa kama kutumikia mtu wa Mungu. Naye mtu wa Mungu anapasa awe mtu wa Mungu kweli kweli. Maana masharti ya mtu wa Mungu, mchungaji, unayajua. Kwanza awe na mke mmoja kama huyu wangu. Haleluya. Awe na watoto wafanyao nini? Soma hata kama tutachelewa hiyo madakika mlinipa hapo. Kwani tunaenda wapi? Sio huko sasa. Tunaipata wapi? Katika Timotheo wa kwanza 3. Haraka alitenda.
Inasema
3, yaani sura ya 3 mstari wa kwanza. Soma pale ule amepata.
Nasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka.
Tuleta ingine. Iko wapi?
Nasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Kitu cha kwanza, kazi ya kumhubiri, kuwa muhuduma, kuwa mchungaji, mtu utamani. Askofu ni pastor, kwa maana analichunga kanisa. Tuko sawa eh? Na hiyo kazi mtu ni kutamani, wanafanya nini? Unaona ile kuhubiri mnahubiri hapa, kesho tutasikia mchungaji mtu amefungua mahali. Amefungua mahali, anakuambia mchungaji kuja uone, ama mchungaji tupee ruhusa twende tufungue mahali fulani. Maana ametamani hiyo kazi. Sasa anaambiwa anatamani kazi njema. Si ndio? Haya, twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Kitu cha kwanza,
Asiyelaumika.
andika mahali. Reverend huyu inapasa awe mtu asiyelaumika. Sawa eh? Mume keti tu mama tusome ile maana imekuja.
Wa mke mmoja.
Mume wa mke mmoja. 2 3.
mwenye kiasi na busara.
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Endelea. Unasikia masharti ya mchungaji. Tuko na mchungaji wetu. Hiyo ndio nini yako. Sawa sawa eh? Kama kuna moja una baba yetu, sisi hatukufukuzi. Tunataka uende ukae hivyo. Haleluya. Maana tunataka ukitubariki baba tu, na kama nitakosea wewe leo nisamee. Mimi ni kijana mkubwa hii mboma. Na kijana mkubwa ndiye anaweza baba yake. Si wanalingana? Kama kuna jambo moja baba yetu unajua mtumishi wa Mungu ukae, enda tafuta. Ili ukiwaachilia baraka na ukituombea kama Elia tufanikiwe. Maana kitu tunahitaji ni ufanisi. Halafu anasema si mtu wa kusoelea ule
Ulevi.
Hiyo sitaki kuongelea. Si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, mtu wa matesi, wala sio mwenye kupenda fedha. Lakini kuna wanaume wanapenda, unakuta mchungaji, kuna wachungaji hawatoi fungu na hata sadaka si rahisi na watoi mavuno.
Lakini ujumbe wake kila siku ni watu watoe. Na mkivuna anaenda kuwasimamia. Upime hiyo mahindi kabla hujakongoa. Upime mjaze kwa gunia ndugu. Ukisha mjaza ikifika 10 anachukua moja. Mimi siwezi simamiwa hivyo kutoa, hapana, haiwezekani. Hiyo ni kuninyang'anya. Inapasa nilete kwa nyumba ya Mungu ama kuja chukue kwangu. Si nilete kwa madhabahu. Hiyo ndio maandiko. Na kitu cha pili, ikiwa njia ni mrefu, maandiko yananiruhusu niuse ndio nipandie iwe fedha. Maandiko tunajua ni sheria ya Mungu. Lakini ati nikuje kwako mama nikusimamie, atupime maarifa ndio nibebe yangu, hiyo ni mnyang'anyi na ni mwizi. Mwambie mimi yangu sikubipa sasa nitaleta kanisani niletee Mungu. So nikikukuta kwa ofisi pale kwa madhabahu, hapo ndipo najua Mungu anakaa. Lakini hapa kwangu ingia kule wewe muandalie chapati kama una kakuku mpikie, lakini vitu ya Mungu leta wapi? Hiyo siwezi haribu. Hiyo siwezi haribu. Hiyo nimetengeneza yote. Haleluya. Mwenye kusimamia nyumba yake vema. Sawa? Kuna wahuduma wapendwa, hata mchungaji hajui mke alikula nini. Unaelewa? Hana hiyo shughuli. Na hiyo miaka yetu ya huko nyuma imekuwa na hiyo matatizo. Una huyu jamaa alikuwa ananikonga. Ukienda kwake anakutoa akupeleke kwa mshirika. Anapima, naona Regina nikifika kwake, hata kama hatapika nyama, atakaanga sukuma na ugali na tutakula. Kwa hiyo anatumia hiyo advantage ya yeye kupata lunch kwako sababu yangu. Kwake hakuna kitu. Na huyu mtu ndiye anawabariki. Ndio unaona mara nyingi napata washirika. Mchungaji mwenyewe hana ile baraka. Uye. Ni roho ananitumia kweli. Hana ile baraka. Sawa, sawa. Na akae vizuri na nyumba yake. Andii kusimamia nyumba yake. Ati mpaka kanisa ihurumie mke ndiye mnunulie nguo. Ihurumie watoto ndiye wanunuliwe tumanguo. Na yeye kule kijijini mnanunua na mnanyamaza. Ele niweza nyamaza mama. Sioni. Kuna mshiriki wa kanisa ingine alikutana na mtoto wa pasta mwingine akamwambia, Bwana asifiwe, nisalimiange mzuri. Sisi ndio watu tunalisha nyinyi. Hiyo ni mambo washiriki wanafanya, hiyo sio shida. Mtoto akapikika akafika, mama, nimekutana na fulani akaniambia niwe nikimsalimia vizuri au ndio wanalishanga sisi. Wenzake wakacheka. Akauliza, fulani ndio umesikia leo watu naambiwa hivyo? Na kwa ukweli wanalishwa. Si kweli, maana ni watu wa Mungu. Lakini hamstahili kuongea hivyo. Kuna mwingine amewahi bariki pastor na akasema hapa hata mafuta tatu na hata toshi, kwa maana tulibeba mahindi yote tukapeleka kwa pastor. Vitu kama hiyo inatokea kwa watu, na kukutana na baraka za Mungu si rahisi. Nataka nikatishe, najua sijui kama hii ujumbe ni yenu ama nimewaletea tu, lakini hata kama si yenu, maana niko hapa na niko nayo, nitanena. Hiyo ndio qualification za wahuduma. Kama mchungaji wetu Barnabas anastahili akaa hivyo. Mtu wa Mungu, si tutakuhudumia? Kaa hivyo baba. Ukisimama hapa baraka inakuwa itaridhika kwetu, mtu wa Mungu. Na sisi tuko hapa tukuombee, maana tutake hivyo kwa pastor wetu, sio? Ukipita hivi unasema yule ndio my pastor huyo. Huyo ndio pastor yangu. Umeona huyo? Umesalimia pastor yangu kweli? Kama sasa watoto wangu tukienda tukikutana, ninatembea hivi niko na sutu, nasema usalimie mzee kwanza. Maana wanaona mzee hana aibu. Lakini nikivaa matambara hawezi sema jamaa anataka utukufu. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa mtumishi wa Mungu ndugu.
Hii ukiona mchungaji wako amevaa mzuri, amekula, ameshiba, ameng'ara, anakunenea, ukienda kwake wana amani na mke wake, ana amani na watoto wake, si unafurahi? Lakini ukipita kwa kona usikie mchungaji akiambia mama, wewe unajua wewe ni mtu kumbavu sana wewe. Hata sijui nilikuwa nikiangalia wapi wewe. Na saa hiyo utoke. Utarudi kuja kwa kanisa. Na wengi hufanya hivyo. Wacha niwape sasa mifano. Nina maandiko mengi baba, nilikuwa nimeandika sitaisoma. Sasa wacha nipeane mifano ya matokeo. Kuna mchungaji wa kanisa. Mchungaji wa nini? Wa kanisa. Ako na mke, nako na rafiki. Kuna wakati anawacha mke, anaenda kwa rafiki. Mwarafiki mwanamke, yaani ile mnaita mpango, mnaijuanga. Sasa na madhabahu Jumapili ndugu ako kwa madhabahu. Yesu ana uwezo. Watu wale washerati, na ni yeye. Lakini kuna kitu kizuri napenda, hawaambii watu wafanye usherati, wanawakemea wasivaa na wenyewe wanavaa. Na unajua ni kwa nini Yesu alisema nini? Mafarisayo na waandishi wameketi kwa kiti cha Musa, mambo yote wanayomwambia shikeni na kuyatenda, lakini mfano wa nini ya matendo yao msifanye, maana wanasema na wate. Na mimi napenda pasta yangu, kwa maana hapa akikuja kwambie kunatakiwa 50,000 na mimi natoa 10. Huyu ni mtu ya kufuata ama si ya kufuata? Iko wengine bwana, tunatakiwa 5,000, ndugu utatoa ngapi? Na wewe hakikishe nyinyi mmechukua simeisha. Na pia mchungaji kiongozi ina hiyo simu mzuri. Kiongozi mzuri ni yule kwanza anasema, kwa mfano nipeane mfano na mama kanisa. Sisi ni kiongozi. Tumeitishwa, umetangaza hapa elfu ngapi? Haya. Tunataka kwanza kusikia yako ni ngapi. Ndio watu waite mfano wa nimekunyonga ama sijakunyonga. Hiyo ndio kiongozi. Sawa sawa. Tulikuwa na jamaa nyingine hapo anatoa sadaka. Nilikuwa mwinjilisti mahali. Na ikisemekana ni sadaka ndiye anachukua hiyo kakikapu. Mtoe toa ndugu ndoa dada. Akishamaliza ndiye ataombea sadaka hata si pasta. Baba, tazama watumishi wako wamejipapasa, wamekutolea hiyo kidogo, wabariki. Na yeye atoi. Hiyo ni matokeo mbaya. Tunaelewana eh? Sasa yule jamaa siku moja kukaandaliwa assembly. Assembly si ni ya makanisa. Akajua amepata nafasi ya kwenda kwanza wakutane na yule rafiki yake, ndiye asubuhi waende assembly. Akaenda akafika huko. Uwe, mtoto wangu hapo hapa, lakini si mtu mtoto, ni mdogo, mtu mkubwa. Acha asikie hata yeye. Haya, walipoenda ukaenda kule, akaambia mama, sasa mama, wachungaji sisi tuliambiwa twende tulalie huko kanisa. So we mama utanifuata asubuhi. Na usichelewe, wacha mimi niende nikutane na nini. Na mchungaji anaambiwa sio mtu asiyefanya nini? Asiyelaumika. Akaenda akalala kwa ule mama. Uone Mungu Bwana. Sasa mjamaa asubuhi alipoamka akaoga, kuchukua nikachipu. Si mmejua? Alichukua nikachipu nyingine ya huyo mama akaweka kwa mfuko. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Karibu. Mungu awabariki. Kuna nyimbo zingine inatoa nyoka pangoni. Sasa si wachungaji wanakaa huko mbele. Wimbo ikaimbwa Bwana, ikaimbwa mhubiri mmoja, mwimbaji mwingine akisema bendera yake Yesu sasa inafanya nini? Inatembea na inapepea. Kila mtu anatoa kile anacho. Hiyo wimbo ikiimba sipendi kutoa kitambaa.
Na wakafunika vinywa. Matokeo ya aibu. Ukikaa tu nyumbani mwa Mungu ukifanya vituko vyako, kuna siku utaanikwa na itakuwa wazi. Hii wacha niwatishie. Huyu jamaa alipata aibu gani? Mke wake akasema hiyo handkerchief si yangu. Mumuulize yeye mahali alilala. Haleluya. Matokeo ya kumhudumia mtu wa Mungu. Kuna mhuduma mwingine alikanyangiwa na washirika. Washirika wakamkanyangia kabisa, wakafanya nini? Na maana walikuwa ni Wasito na ni Wakikuyu. Si unajua Kikuyu vile wana mali na wanajitahidi kubariki na mchungaji wake. Hiyo nanena tu asi ya Mundukusu. Haleluya. Akasema hawezi lisha mtu sampuli. Kwanza hata hiyo mambo ameenda Bible school, yeye ndiye atajua vile atakula. Na yeye mtu wa Mungu hakuwa na shida. Yeye anahakikisha anaenda analima mboga yake, ikikomaa anaweka mke sokoni, wanauza, wanapata pesa. Mungu akaona hawa watu wakakuja wakapewa na landlord nyumba bure. Na kila Disemba huyo landlord akaanza kuanulia Christmas. Kanisa linamtesa, lakini huku kuna matokeo. Kuna watu wanahudumia mtu wa Mungu. Kukatokea wamama wengine wa Kikuyu hawana ukabila, wameokoka, wanajua mtu wa Mungu ni mtu wa nani? Wa mtu wa Mungu. Wakatokea kule walitokea, unajua sasa ni wapi watajijua, si vizuri. Wakasema tunaenda kubariki mtu wa Mungu, na wakapepa, wakakuja. Saa ya ushuhuda wakasimama, wakasema sisi wapendwa tumetoka mahali fulani na tumekuja kumbariki pasta wenu. Walisikiaje? Wakati vitu mchungaji ilipangwa, waliaibika. Na kutoka pale mapepo ya bahari ikawawacha na wakasimama na mtu wa Mungu. Matokeo mazuri pia inatokana na uvumilivu. Wapendwa, mnasikia? Chochote unachofanya usilalamike. Tuko sawa? Maana si Mungu anaona na Mungu ndiye anabariki. Sijui kama nina mfano mwingine ama niwachie hapo. Unajua Paulo alisema afadhali mambo matano. Na nataka na nilienda Bible College. Nyumba yako baba vile unasimamia. Lakini hata kama utasimamia, tukumbuke sisi ni watoto wako wa kiroho. Haleluya. Na ninaomba hivi, vile tumeanza leo watu wa Mungu, wacheni tuendelee. Sasa kila mtu alete kipawa chake. Kuna watu wengi nimewacha sijanena habari zake. Mimi sijui kurukaruka Biblia. Napenda kwenda na kitu watu waelewe. Ninajua baba atanipa siku nyingine niwafundishe hii ingine imepaa. Ni nzuri. Sio nzuri? Nzuri. Bora andika chifu isipatikane kwa nyumba ya Mungu. Leteni vipawa vyenu wapendwa, ndio niite mchungaji na mama. Sasa sina haja na kamera.